Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri mliopo na wale mliomaliza kuapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Sekela, makatibu wakuu, watendaji wa wizara husika, wanafamilia, asalamu alaykum. Mheshimiwa Makamu wa Rais na ndugu viongozi, mengi yamezungumzwa na waheshimiwa waliomaliza kuapa. Mimi nichukue nafasi kuwapongeza na kupongeza kwa majukumu haya mapya ambayo wameyapata. Ni matumaini yangu watakwenda kuyatekeleza vizuri. Mheshimiwa Simbachawene ameeleza, na bahati nzuri ameanza kuzielewa zile changamoto zilizoko katika wizara anayokwenda kushughulika nayo, amezifafanua vizuri. Kwa hiyo ni matumaini yangu na ni matumaini ya Watanzania kwamba utakwenda kuzitekeleza vizuri. Swala la muungano kalisimamie vizuri, ukawe chachu ya kuimarisha muungano, usiwe chachu ya kuharibu muungano. Katika masuala ya mazingira kayasimamie. Wewe mwenyewe umeeleza hapa, kuna fedha nyingi zimekuwa zikipelekwa kule, lakini impact yake haionekani. Impact yake haionekani. Kuna idara kule, idara ya mazingira, fedha nyingi tu zinatolewa na wafadhili, lakini haziwi reflected kwenye miradi husika. Kuna miradi mingine ilikuwa miradi hewa kule Rufiji, ikapandwa mikoko, mikoko kule haipo. Nataka haya ukayashughulikie. Nataka haya ukayashughulikie. Vibali kwa mfano vya NEMC, na nashukuru dokta yuko hapa, pasiwe na ucheleweshaji wa kutoa vibali vya NEMC kwa viwanda vyetu. Sisi tunataka kuwa na viwanda vya kutosha, na wawekezaji wasiwekewe vipingamizi kwa visingizio vya NEMC. Vibali hivi vitoke, kwa sababu tunahitaji viwanda. Wawekezaji wasicheleweshwe kuwekeza kwa sababu ya vibali vya NEMC. Ikiwezekana wawekeze kwanza, vibali vya NEMC vitakuja baadaye, kwa sababu hivi vitu vyote ni vyetu. Nimekuwa nikipata matatizo sana katika swala hili, mpaka uzungumze. Ukishazungumza unasikia kibali kimetolewa baada ya siku 5, unajiuliza kwa nini hakikutolewa mwaka mzima uliopita. Kwa hiyo kalisimamie hili, kakae na wataalamu wako, wakawe aggressive, wakafanye katika masuala ambayo ni muhimu. Umezungumzia juu ya environment na kadhalika, umezungumzia juu ya vyanzo mbalimbali, kavisimamie hivi. Nakumbuka kwenye swala la mifuko ya plastiki lilichukua muda mrefu, almost miaka 4, nikasaini, halikutekelezwa. Makamu wa Rais akazungumza, halikutekelezwa. Waziri Mkuu akaenda akazungumza bungeni, halikutekelezwa. Mpaka mwishoni mwishoni hapa nilipotoa amri ya lazima, ndipo likaanza kutekelezwa. Sasa usiende ukafanya hivyo wewe, kayatekeleze haya kwa sababu ndiyo yale uliyoyaapa. Bahati nzuri utajifunza mengi sana kutoka kwa mama makamu wa rais ambaye ni msimamizi mzuri, kashirikiana naye katika kutekeleza yale ambayo yanatakiwa kutekelezwa kwa ajili ya nchi hii. Nimepanga in future nitakutana na wafugaji wote wa Tanzania. Nitakuja kuzungumza nao kama ambavyo tulizungumza na watu wa madini, kama ambavyo tulizungumza na watu wafanyabiashara. Nataka nipange kikao in future nikutane na wafugaji wote, kwa sababu ni kweli hatuwezi tukaignore changamoto zao wanazozipata, na hasa katika kushughulikia maeneo ya kuchungia mifugo yao, kwa sababu ng'ombe tunao wengi. Mpaka sasa hivi tuna ng'ombe zaidi ya milioni 5.5. Lakini nitakaa nao niwasikilize, watoe ushauri wao ili tuweze kuwasaidia wafugaji wa Tanzania, ili kusudi swala la ufugaji liweze kuleta impact katika uchumi wetu.
Kwa hiyo mimi nakushukuru kwamba umelikubali hili, nenda ukatekeleze majukumu haya ambayo ni muhimu sana kwa kuzingatia sheria. Kwa upande wa Mheshimiwa Naibu Waziri Bashe, nakupongeza kwa kuchaguliwa kuwa naibu waziri wa sekta ambayo ni muhimu sana. Nimekuwa nakusikiliza sana bungeni, michango yako imekuwa ni mizuri, unatoa analysis ya namna ya kilimo kinaweza kikaleta production, kikaleta effect katika uchumi wa nchi yetu. Analysis zile zimeniimpress na nilizipenda. Sasa zile zilikuwa za bungeni, nataka sasa ukaziweke kwenye practical. Kwa hiyo ndio maana nimekuweka Wizara ya Kilimo. Hayo yote ya theory uliyokuwa ukiyazungumza bungeni na tukafurahia, sasa yakawe kwenye practical. Sasa ukaya practice kweli kweli. Na mimi nina matumaini makubwa, kwa sababu huwezi ukazungumza tu theory alafu practical ikakataa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba yale ambayo uliyafikiria, yale ambayo umeyashauri, sasa kayatekeleze. Na mimi ni matumaini yangu, kwa sababu sekta ya kilimo ni sekta ambayo ni muhimu, mchango wake unatakiwa vizuri. Sekta ya kilimo ina changamoto nyingi, ina wizi pia mwingi. Ninafahamu changamoto inazozipata, kwa mfano bodi ya sukari inafanya kazi nzuri sana, lakini inapigwa vita sana, na nilikuwa nasubiri tu waziri aivunje na yeye angekipata cha mtema kuni, lakini hajaivunja. Nataka nieleze ukweli, kwa sababu ile bodi inafanya kazi nzuri, lakini inapigwa vita kweli na wafanyabiashara wa sukari ambao walizoea kuitumia sukari kama white gold, ambapo tumesema hapana, kwa sababu gap sugar tulionayo katika nchi yetu ni ndogo, haiwezi kawa exaggerated na kuwa tunaletewa masukari ambayo ni ya ovyo, yamesha expire, yanakuja kuletwa kwa wananchi wetu. Kwa hiyo haya yote na mengine nendeni mkayasimamie. Mazao ya kilimo, wananchi wapate biashara. Kilimo ni biashara. Akilima korosho, akilima mahindi, akilima nini, kikalete faida, ili kusudi wananchi wetu wakapate utajiri kutokana na kilimo. Na mkaendeleze pia katika kilimo cha kisasa. Na nina uhakika ninyi Wizara ya Kilimo mkishirikiana na wizara nyingine kama Wizara ya Biashara na Jeshi la Magereza ambalo bado kilimo hakijaleta impact kule kwao, mnaweza mkaleta matumaini makubwa kwa wananchi. Kwa hiyo ni matumaini yangu hayo mkayajoin vizuri, mkakabili changamoto. Changamoto zipo, lakini mkisimama pamoja kwa umoja wenu, changamoto mtazimaliza. Mtazimaliza. Nafahamu kwa mfano sasa hivi kuna tatizo kule Kagera, tumewaambia watu wauze korosho, wauze kahawa. Kahawa ile wawekezaji wa nje wanaotaka kununua waje, lakini ni lazima wanunue kwa shilingi 1,500 na kuendelea, kwa sababu kuna michango ambayo inatakiwa kulipwa kwenye halmashauri zetu na kwenye serikali. Wafanyabiashara wachache wachache wameanza kuwadanganya wananchi, fedha zimeshapelekwa kule za kulipia kahawa. Sasa wafanyabiashara wa namna hiyo ambao wanawadanganya wananchi kwamba wasiziuze korosho nani kahawa, wao watazinunua, ni lazima washughulikiwe kwa mkono mkubwa bila kuwaonea huruma. Kuna changamoto sasa hivi ya zao la pamba. Bahati nzuri wanunuzi wameendelea, tumeshasema zao la pamba kilo ni kuanzia 1,200, si chini ya hapo. Lakini wapo watu wanaonunua wanawakopesha. Nitoe wito, na nilishazungumza, wakinunua wafanyabiashara pamba na wakawakopesha, mkampata mtu mwingine ambaye anataka kuwalipa kwenye hiyo pamba yenu, iuzeni hiyo pamba ili mpate pesa zenu, ili wananchi wasikae wanaendelea kukopeshwa kwa wafanyabiashara ambao wanataka kutrade na wakulima wanyonge. Nendeni mkawasimamie wakulima wanyonge. Kwa ujumla, mimi nawapongeza, nawatakia kazi njema.
Mkamtangulize Mungu katika kazi zenu, mtapigwa vita, mtazungumzwa, mengine myavumilie, mumwachie Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ametaka ninyi muwe katika nafasi zenu. Kashirikianeni na wanyonge, nina uhakika mtafanya makubwa. Mungu awabariki sana, asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na hapo ndo tumefikia mwisho wa ratiba yetu ya uapisho wa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa George Simbachawene na Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe. Nawashukuru sana wote ambao mmekuja kwenye tukio hili, na baada ya salamu hizi na hotuba ya Mheshimiwa Rais, kitakachofuata sasa ni picha za kumbukumbu, na nawakaribisha viongozi mlioapishwa na viongozi wetu wakuu tulioko hapa, twende pale nje kwenye lango tulikoingilia ili tukapate picha za kumbukumbu. Karibuni sana.